Kwa majina naitwa Ayubu Yuda Mwambola, ni kijana ambaye nimesimama hapa mbele yako nikiwakilisha wahanga wote wa kitongoji chetu cha Mbarali, kitongoji chetu cha Malawatu, wahanga wa nikiwawakilisha wahanga wa ndugu zetu wafugaji waliopo katika kitongoji chetu cha Malawatu, kwamba wafugaji hao kwetu sisi wamekuwa ni kero kubwa mno yani, kwa sababu mpaka napoongea hivi nikiwa mbele yako hapa, hii jicho nalo niona hapa, nilikuwa mzima kabisa, nilikuwa na macho yote mawili, nilikuwa nikitazama vizuri kabisa. Mpaka sasa hivi unavyoniona hapa, mwaka juzi wa hao wafugaji waliweza kunishambulia. Mimi sikuwepo sehemu ya tukio kwa sababu nilisikia kwamba tukio lilitokea huko. Baada ya kutokea tukio huko, mimi nipo ofisini, nilikuwa na shida ofisini nasagisha mashine ya mahindi pale. Sasa nipo zangu pale nikakuta watu wanakuja pale mashineni, na baada ya kuwacheki hivi ilikuwa ni jamii ya wafugaji ambao ni Wasukuma. Baada ya kuja pale kwa sababu sikujua walikuwa na malengo gani, kwa hata sikuchukua tahadhari yoyote, nikijua kwamba wamekuja kwa mema. Wamefika pale wakaanza kunishambulia. Nashukuru kwamba mpita njia aliyekuwa anapita mazingira yale, baada ya kuona vile ndio kaanza kupiga kelele, kwa sababu waliponishambulia nikawa nimeanguka chini, nikawa sina nguvu ya kuendelea kujitetea. Mpaka baada ya wananchi kusogea eneo ile, ndio wale wakawa wamekimbia pale, wakimbiza wakashindwa kuwakamata, na wananchi ndio kunibeba pale chini na kunikimbiza hospitalini. Mpaka sasa hivi kesi yangu sielewi, imepotea tu hewani, lakini nashukuru kwa kusema kwamba kesi imeenda imefika hitimisho. Yule bwana akawa amekamatwa na hukumu ikawa imetoka. Ila sikuridhika na hukumu. Baada ya kutokuridhika na ile hukumu, nikawa nimeomba wakawa, kwa sababu kwenye hukumu ile pale wakawa mahakama ikawa imemwamuru kwamba afungwe mwaka mmoja jela ama atoe 250,000 kama fidia ya kuniharibu jicho hivi. Sasa ndio akawa ametoa 250,000 mahakamani. Mpaka sasa hivi nimepotea madai, wamekuwa wakilizungusha mpaka nimefika hatua nilikuwa nikate tamaa, kwa sababu nikajikuta natumia gharama mpaka wakati fulani nilikuwa nashindwa kusema kwamba ile hela ya kunikiza mimi kama mimi nilikuwa nashindwa kuipata. Kwa nikiipata hivi yote inaishia kwenye nauli, kwa sababu nimeshuhudia kwenye vyombo vya habari kuna watu walikuwa wakipaza sauti na serikali inasikia na wanasaidiwa. Basi na mimi nimeona sio mbaya nitumie fursa hii niweze kupaza sauti yangu ili niweze kusaidiwa juu ya fidia, ili niweze kupata fidia yangu. Kwa sababu unapoona hili jicho sasa hivi, hata utendaji wangu wa kazi sasa hivi sio ni tofauti na kipindi cha nyuma ambapo nilikuwa natumia macho yote mawili. Kwa naomba msaada wako mamangu.